Angalia rafiki yako au jirani yako mliokuwa pamoja miaka iliyopita, utaona leo hawapo, utaona leo hawapo, leo hawapo, hawapo kwenye ulimwengu.
Ndio. Ndio. Hawapo kabisa.
Ndio maana nakwambia mtu wa Mungu, usiringie ukiwa na pesa, usiringie ukiwa una mchumba aina fulani, usiringie ukiwa na maisha aina fulani, lakini ringia ukiwa na Mungu wa usahihi.
Hawapo. Ndio. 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 Ukiwa na Mungu sahihi.
Ringia ukiwa na Mungu wa usahihi, ukiwa na Yesu wa usahihi.
Ndio. Wa usahihi.
Tuache waliotapakaa mjini, tuache Yesu wa mikopo, tuache Yesu wa mafuta, tuache Yesu ambaye amebeba vitu vingi.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani Yesu leo tunafananisha vitu, tuache Yesu tunafananisha na vitu.
Ndio. Ndio.
Niwaambie, Mungu akiingia ndani yako lazima abadilishe moyo wako.
Mungu akiingia ndani yako. Ndio.
Mungu akiingia ndani yako lazima abadilishe moyo wako.
Ndio.
Ndio maana mtu wa Mungu, ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 na ule mstari wa kwanza, Mungu aliumba dunia.
Abadilishe moyo wako. Ndio.
Hapo mwanzo palikuwa pana giza, nayo giza palikuwa kuna utupu, na ndani ya giza kulikuwa kuna, unapozungumza giza kuna dhambi za kila staili.
Ndio. Ndio.
Unapozungumza giza kuna vitu vingi, lakini Mungu aliumba nuru na ikawa nuru, nuru na ikawa nuru, na giza ikawa giza.
Ndio. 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 Amen. Ndio.
Ndio maana leo tunatumia vitu vingi vya kila staili kusema Mungu yuko kwenye mazingira haya.
Ndio. Ndio.
Tumemleta Mungu ambaye akiingia ndani yako anakuwa tumaini, anakuwa tulizo, anakuwa tulizo la moyo wako, anakuwa tulizo la maisha yako.
Akiingia ndani yako anakuwa tumaini, anakuwa tulizo, tulizo la moyo. Ndio.
Anaweza kuwa Mungu hawezi kufananisha na kichupa.
Ndio.
Ami Yesu wangu siwezi kufananisha na mafuta ya upako.
Ndio.
Yesu uliyombeba hawezi kufananishwa na mafuta ya upako.
Ndio.
Yesu uliyombeba hawezi kufananishwa na kitambaa.
Ndio.
Siwezi kumchukua Yesu uliyombeba nifananishe na vitu.
Ndio. Ndio.
Mungu anajitosheleza mwenyewe. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema kwamba mlipokea bure, mlipokea bure na mtoe bure.
Amejitosheleza. Ndio. Ndio. Ndio.
Wa Yesu ana mafuta. Mimi Biblia nasoma, Biblia yangu nasoma. Biblia nikisoma, mtu wa Mungu chukua tu Biblia.
Ndio.
Ukisoma Biblia hakuna hata mara moja, hata sehemu moja ambayo Yesu akasema kwamba I say, chukua simu yako.
Ndio.
Chukua simu yako. Kuna muamala utaingia. Kuna muamala utaingia. Kuna mafuta haya. Hakuna hata mahali fulani. Hakuna hata sehemu moja. Lakini kutokana na tamaa na shauku za watu kupotoka, tamaa na shauku za watu kutopotoka. Ndio maana leo tuna kila saa Mungu anafananishwa na makopo, Mungu anafananishwa na maji, Mungu anafananishwa na mchanga. Niwaambie, Mungu akiingia ndani yako, kitu cha kwanza lazima abadilishe moyo wako.
Ndio.
Kitu cha kwanza lazima abadilishe mwili wako.
Mwili wako.
Kitu cha tatu lazima muonekano wako na maisha yako lazima abadilike.
Ndio. Ndio.
Haya, mimi siwezi kuambia njoo usikilize maneno haya, ukitoka hapa unakuwa unabaki mtu wa vile vile.
Ndio.
Hapana, mtu wa Mungu, mimi naamini Mungu akiingia ndani yako lazima maisha yako yabadilike. Mungu akiingia ndani yako lazima muonekano wako ubadilike.
Ndio.
Mungu akiingia ndani yako fahamu zako lazima zibadilike. Kama ulikuwa jambazi lazima ujambazi utaondoka. Kama ulikuwa mwizi lazima wizi uondoke. Kama ulikuwa malaya lazima malaya uondoke. Kwa sababu Mungu alileta Mungu maneno matakatifu anasema, maneno matakatifu anasema katika kitabu cha Zaburi 103 na ule mstari wa 3 kwamba asamehe makosa yako yote, amekuponya magonjwa yako yote.
Ndio.
Maisha yako. Kitu cha kwanza lazima ukubali kuishi sawa sawa.
La maisha yako. Ndio.
Sawa sawa na maandiko matakatifu.
Ndio.
Kitu cha kwanza lazima ukubali kuishi sawa sawa na maandiko matakatifu.
Amen.
Kwa sababu tumezamia kwa habari ya kumchanganya Mungu na makopo, kwa sababu tumeondoka kwenye mfumo. Tumeondoka kwenye mfumo. Maandiko matakatifu yanasema kwamba katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba osha, jitakase, jitakase moyo wako. Dhambi zako zikiwa nyekundu kama zikiwa nyekundu zitasafishika kama theluji. Maana yangu nini? Kwamba tusiondoke kwenye mfumo, tusiishi kinyume na mfumo wa Mungu. Tuishi kwenye mfumo wa Mungu.
Amen.
Tukiishi kwenye mfumo wa Mungu, rahisi sana kuishi katika uhuru sana. Kwa sababu Mungu alikuja duniani au Yesu alikuja duniani ili atuondoe mizigo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Atuondoe mizigo ya magonjwa.
Ndio.
Atuondoe mizigo ya dhambi.
Ndio.
Atuondoe mizigo ya mateso. Atuondoe mizigo ya mawazo.
Ndio.
Mawazo, yani mtu anakuwa na wazo, mawazo. Mungu aliingia duniani, yani alifika duniani au Yesu alifika duniani ili atutoe mizigo.
Ndio.
Atutoe mizigo. Sio kwa habari ya kupua, sio kwa habari Mungu akiingia ndani yako, sio ile habari ya kuibiwa ibiwa.
Ndio.
Mungu hakuleta kuibiwa, hakuleta huzuni, kwa sababu yeye alikubali kuchukua msalaba.
Amen, amen, amen.
Alikubali kuchukua msalaba. Alikubali kuchukua msalaba ili mimi niwe huru, nisibaki na mizigo yangu, nisibaki na mateso yangu, nisibaki na uzinzi, nisibaki na uchafu.
Ndio. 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 Amen.
Alikubali kumwaga damu msalabani.
Ndio.
Alikubali kumwaga damu msalabani.
Ndio.
Baada ya kukubali kumwaga damu msalabani ili anikomboe mimi.
Ndio. Ndio.
Yani kama Mungu au kama Yesu alifika duniani, alikubali kuteseka ulimwenguni ili bado nibaki katika hali zile zile, ili nibaki katika hali vile vile.
Ndio. Ndio.
Itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa bado tunamwajibisha Yesu kwa mara ya pili. Ndugu zangu, mnasikia maneno haya? Mimi naamini kabisa wote tumeumbwa na Mungu. Ni Mungu wa huruma sana ndugu zangu.
Ndio.
Ni Mungu wa huruma sana ndugu zangu.
Wa huruma.
Ni Mungu ni wa huruma sana.
Ndio.
Ukiona Mungu amekuja hadi mlangoni kwako, Mungu amekuja kuleta kuongea na wewe ndugu yangu, hata kama unauza, haijalishi unauza, kwa sababu wapo wengi ambao hata mimi nilisoma nao wameondoka kwenye ulimwengu huu. Wameondoka, leo wapo, leo wapo, leo wapo. Kuna ndugu yangu mmoja kaondoka katika mazingira mabaya sana. Ameondoka ghafla, amekufa. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, yako maisha mengine zaidi ya maisha haya. Hata kama leo unajikuta kama mimi leo kuna binti, mimi leo mimi ni binti, mimi kijana nina umbo fulani, mimi mzee, mimi nina umbo fulani.
Amen.
Yako maisha mengine zaidi ya maisha haya.
Ndio.
Kuna maisha mengine zaidi ya maisha haya.
Ndio.
Yako maisha mengine. Mtu akifa ni hukumu.
Ndio.
Mtu akifa ni hukumu. Tuache na sali na yale na zile nyimbo ambazo fariji. Ndio maana ndugu yangu, heri utengeneze njia zako sasa. Heri utengeneze njia zako sasa.
Ndio.
Heri utengeneze njia yako sasa. Kwa sababu pale kwa Mungu hakiingii kitu kichafu.
Ndio. Ndio.
Hakiingii kitu kinyonge.
Ndio.
Haingii maisha mabaya.
Ndio.
Haya haingii pesa pale.
Ndio.
Yanaingia maisha matakatifu.
Ndio.
Yanaingia maisha matakatifu pekee.
Ndio.
Yanaingia maisha matakatifu. Pale tunasema baada ya kufa. Baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu ndugu yangu.
Ndio.
Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Ndio maana angalia yale maisha tena kuyaishi.
Hukumu.
Angalia yale maisha tena kuyaishi. Moyo wako unajua. Ndugu yangu, moyo wako unajua. Ndugu yangu, moyo wako unajua. Unavyoishi unajua. Unavyoishi na mkeo unajua. Unavyoishi na watoto wako unajua. Unavyoishi na mmeo unajua. Moyo wako unajua. Moyo wako unajua ndugu yangu. Ndugu yangu, moyo wako unajua. Mimi nakuletea injili hii ili kukomboe wewe.
Ndio.
Na kama mimi nilivyotoa mizigo, kama mimi nilivyotoa mizigo, kama mimi nilivyosaidia, kwa sababu sikustahili.
Amen, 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 amen.
Sikustahili.
Haukustahili.
Mwanzo nimesema mimi sikustahili.
Ndio.
Sikustahili. Lakini atukuzwe Mungu.
Kustahili.
Atukuzwe Mungu. Ambaye hajatuacha. Hajatuacha. Ndio maana sharti.
Ni kutubu. Sharti ni kutubu ndugu zangu.
Ndiyo.
Sharti ni kutubu.
Ndiyo.
Leo unaweza kujiona wewe mama fulani, au unaweza kujikuta unaumba namba fulani, lakini siku ya kufa ni hukumu ndugu yangu.
Ndiyo. Hukumu.
Siku ya kufa ni hukumu.
Hukumu.
Haijalishi leo una maisha gani, haijalishi leo upoje. Tumekuletea neno la Mungu ambalo litaweza kufanya kuwa huru, litaweza kukufanya kuwa huru, kwa sababu tunaamini Mungu akiingia ndani yako lazima abadilishe moyo wako, lazima abadilishe maisha yako.
Ndio. Ndio.
Mungu akiingia ndani yako lazima muonekano wako ubadilike. Kama ulikuwa mbea mbea sana, kama ulikuwa unasengenya sana, lazima tabia zako zibadilike. Mungu akiingia ndani yako, tabia, taratibu za uvaaji wa mavazi lazima ubadilike.
Ndio.
Kama wewe binti ulikuwa unavaa vimini, lazima maisha yako yabadilike. Muonekano wako tena ubadilike.
Ndio.
Tunaamini Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu mahali fulani ukisoma, mavazi yampasayo mwanaume, mavazi yampasayo mwanaume, mwanamke haruhusiwi kuvaa.
Ndio.
Mavazi yampasayo mwanamke, mwanaume haruhusiwi kuvaa.
Ndio.
Haya ni maandiko matakatifu.
Ndio.
Tunasoma, tunahubiri injili hii ili kuokoa. Tunaleta maneno haya.
Ndio.
Tuko mwisho wa mwaka ndugu zangu.
Ndio.
Tuko mwisho wa mwaka ndugu zangu.
Amen.
Hatujui.
Amen. Amen.
Tuko mwisho wa mwaka.
Amen.
Tuko mwisho wa mwaka ndugu yangu. Leo tunaweza tuwa tunaonana, kesho tunaweza tusionane. Leo tunaweza tukaonana, kesho tunaweza tusionane. Tunaleta maneno haya ili ambavyo tumrejee Mungu.
Amen.
Tumrejee Mungu ndugu yangu. Kwa sababu kesho usifarijiwe na nyimbo ambazo au unasema kwamba mimi watanisalia tu, mimi wataniombea tu. Ndugu yangu, hakuna sala baada ya kufa. Hakuna maombezi yanayofaa kipi baada ya kufa. Ndio maana heri utengeneze maisha yako sasa.
Amen.
Heri utengeneze maisha yako sasa. Heri umpokee Mungu awe tulivu wa moyo wako. Awe tulizo wa moyo wako.
Amen. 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 Amen.
Heri umpokee Mungu leo.
Amen.
Afanyike tulizo wa moyo wako. Atabadili moyo wako, atabadili maisha yako, atakuhifadhi.
Amen.
Kwa mahali fulani Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako.
Ndio.
Usilinde una tuna. Hapana, linda msingi wa maisha yako. Linda moyo maisha, mfumo wa maisha yako.
Ndio.
Linda sana moyo wako.
Linda moyo wako.
Kulinda ulindavyo ndiko kutokako chemchemi ya uzima.
Ndio.
Ndiko kutokako chemchemi ya uzima.
Ndio.
Linda sana moyo wako, linda sana maisha yako. Linda sana maisha yako. Maisha yako ndiyo yataleta hesabu. Maisha yako ndiyo yataleta hesabu. Mtu wa Mungu, tunakuletea maneno haya na sio kukushambulia mtu wa Mungu. Tunakuletea maneno haya ili burudiko au moyo au maisha naishi mimi nawe huyo uyaishi.
Ndio.
Nawe uyaishi. Maisha naishi mimi nawe uyaishi.
Ndio.
Kwa sababu wewe wote tumeumbwa na Mungu. Maana maandiko matakatifu yanasema kwamba wote tumeumbwa na Mungu, ila maeneo tulikodondokea. Maeneo tulikodondokea. Ndio maana nakwambia hayo maeneo heri uje. Heri uje, najua ndugu zangu watakuja kuhubiri, lakini nimekwambia heri mtu, heri kubali.
Ndio.
Heri ukubali kumpokea Mungu leo.
Ndio.
Heri ukubali umpokee Mungu leo.
Ndio.
Kwa sababu siku mbaya zinakuja. Siku mbaya zinakuja.
Siku mbaya zinakuja. Ndio.
Siku mbaya zinakuja. Wala sikutishii hizo mbaya. Siku mbaya zinakuja.
Zinakuja.
Hatujui. Mungu ameweka fumbo. Kifo Mungu ameweka fumbo. Ameweka fumbo na sisi tuishi kwa fumbo. Heri upokee Mungu leo. Heri upokee Mungu leo. Unasikiza maneno haya au maandiko haya au unasikiza injili hii, una heri sana. Una heri sana. Una heri sana.
Ndio.
Una heri sana. Heri umpe nafasi Mungu. Heri umpokee leo Yesu. Afanyike burudiko kwenye maisha yako.
Ndio.
Afanyike ulinzi wa maisha yako.
Ndio.
Afanyike tumaini kwenye maisha yako.
Ndio.
Niwaambie ndugu zangu, wote tumejiziuka sana.
Ndio.
Tumejiziuka sana, tumejiziuka sana.
Tumejiziuka. Ndio, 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 ndio.
Yaani tumejiziuka sana. Kwamba Bwana mimi, Bwana heri tu, vijana wanasema heri tule maisha.
Amen.
Heri tule maisha.
Tule bata.
Kipindi cha kula, heri tule bata. Tule bata kipindi hiki, kipindi cha kula bata, kula starehe. Kula starehe. Ndugu yangu utakula starehe, kula starehe sana. Hii mbingu sio ya Morogoro uliyoiacha. Hii mbingu sio rafiki yako.
Niwaambie ndugu zangu, siku mbaya zinakuja ndugu zangu.
Zinakuja.
Heri umgeukie Mungu leo. Heri umgeukie Mungu leo.
Amen.
Siku mbaya zinakuja. Siku mbaya zinakuja ndugu zangu.
Zinakuja. Ndio.
Heri umpokee Mungu leo.
Ndio.
Heri ubadilishe maisha yako leo. Heri umpokee Yesu leo. Afanyike maisha, afanyike upya kwenye maisha yako. Afanyike upya kwenye maisha yako. Afanyike maisha mengine tena.